اینجا خیلی صریح و شفاف
I'm telling Trump and Netanyahu, these two filthy criminals and their agents, very openly and transparently, you have crossed our red line and must pay the price.
و هم به همه عوامل آنها می‌گویم.
Naomba nikusomee huu ujumbe ambao Trump ametumiwa na watu wa Iran. Huu ni ujumbe kutoka kwenye post ya Trump, lakini Trump ametumiwa na watu wa Iran. Ujumbe unasema hivi: Iran just stated that they are going to hit very hard today, harder than they have ever hit before. They better not do that, however, because if they do, we will hit them with a force that has never been seen before. Thank you for your attention to this matter. President Donald J. Trump. Kwa Kiswahili kifupi ni kwamba Wairani wameapa watawapiga sana washirika wa Marekani, yaani wale chawa wa Marekani pale, Waarabu wote wale ambao wanamkaribisha Marekani wajiandae kwa kipigo kikubwa sana. Kwa kifupi, kabla hata huu ujumbe Trump hajautoa, ndicho kinachoendelea Mashariki ya Kati. Chawa wote wa Marekani hawana amani. Tujikumbushe kidogo, mtu atengeneze picha katika ubongo wake. Kwani vita ya Ukraine na Urusi sababu kubwa nini? Ukraine kumkaribisha Marekani. Full stop, hakuna kingine. Hilo ndio kosa kubwa kabisa la Ukraine. Kosa kubwa la hawa Waarabu tisa ambao wote wamesha ripoti kushambuliwa na makombora na drone za Iran nini? Kumkaribisha Marekani. Mkubwa anavyojitangazia ufalme katika eneo lake, ni lazima yule ambaye alikuwa pale aanze kufukuzwa. Iran ana gharama kubwa sana mbele yake kuhakikisha anamfukuza Marekani Mashariki ya Kati. Uwezo anao, tusijisaulishe, tusijizime data kabisa. Uwezo wa Iran kumfukuza Marekani Mashariki ya Kati anao. Kwa staili gani? Waarabu wote inabidi wawe na akili ifuatayo. Hawawezi kufanya biashara, hawawezi kuwa na amani kama bado Marekani atakuwa rafiki yao. Hicho ndicho kitu ambacho Waarabu wote watakwenda kutangaziwa na Iran. Lazima wajiandae, hii ni jihadi. Haijaisha mpaka iishe. Na ili iishe ni Marekani ahamishe aseti zake zote za kijeshi kutoka Mashariki ya Kati. Ndicho kitakachokwenda kufanyika. Kingine, huu uharibifu unaoendelea Mashariki ya Kati ni funzo kubwa sana na linatukumbusha kwenye ile sentensi ya Wamarekani kwamba hawanaga rafiki katika maisha yao, bali wao wana urafiki wa maslahi. Niseme kwa Kiingereza, America has no permanent friends or enemies, only interests. Yaani Marekani anavyokuwa na wewe, anaangalia maslahi yake, sio yuko na wewe kwa sababu anakupenda. Kwa hiyo nchi zote za Uarabuni wanachokipitia ni akili yao kuamini kwamba Marekani ni rafiki anayeweza kuwalinda linavyotokea la kutokea. Angalia Marekani anakoishi, analindwa na bahari, uongo kweli? Alafu anakufanya wewe rafiki huku akimfanya jirani yako kuwa adui yake. Sijui unatengeneza kichwani. Yaani jirani yako ambaye mngeweza mkatengeneza maisha mazuri kwa sababu ya ujirani mlionao, mkipata tatizo mnatatua. Marekani anamtengeneza kuwa adui yako, alafu Marekani anakufanya wewe rafiki yako. Kinachotokea nini? Wakati adui yako anahisi hana amani kwa kupitia Marekani, anakufanya nini wewe? Hebu tengeneza hiyo picha kwenye kichwa chako, ndicho kinachoendelea Mashariki ya Kati. Kwa hiyo so far kinachoendelea kwa Wairan, ndani ya Iran kuna maandamano ya kulaani kuuawa kwa kiongozi wao mkubwa wa kiroho. Kuna wale mnaoamini kwamba maandamano mengi yaliyo ndani ya Iran ni ya wapinga utawala wa Kiislamu. Hizo mentality za CCM na Uchadema ndani ya Iran zipo, lakini hazijafika level ya huku kwetu. Wengi wako kitu kimoja, yaani kwa kilichotokea kimewaweka kitu kimoja zaidi. Yaani bora nchi ingeenda kwenye some sort of vita fulani hivi, lakini kulengwa kwa kiongozi wao wa kiroho, that is huge mistake ambayo Marekani amefanya. Je, kwa kinachoendelea Waamerika walijiandaa hata kidogo? The widespread, yani haya mashambulizi ya eneo lote hilo, Amerika hakujiandaa, Waisraeli hawakujiandaa kwa hicho kitu. Kamari ya Marekani na Israeli haikuwa hivi. Kingine watu wanachotaka kulinganisha ni kwamba Iran Ni kama Libya au ni kama Iraq. Ndugu zangu, hawa watu wameshajiandaa. Hawa watu walijua kabisa kilichofanyika Libya, kilichofanyika Iraq, kuna siku kitafanyika kwao. Kwa hiyo mfumo mzima wa kiutawala kwa Iran sio kama hizo nchi za kina Maduro, za kina Libya, kwamba mtu mmoja ndo anatawala sehemu kubwa. No, mgawanyo wa madaraka ni mkubwa sana ndani ya Iran, kwa sababu ile ni nchi ambayo vita yao kubwa ni kulinda chakula chao, ni kulinda ile heshima yao, ni kulinda ile thamani yao, kitu ambacho hata mimi binafsi nakililiaga. Thamani ya nchi sio watu wawili, sio watu watatu, sio watu 10, sio watu 1000, sio watu milioni 1, ni watu wote collectively. Nchi yetu ina watu milioni 60. Hao, hiyo ndio thamani ya nchi. Kwa tuko tayari kuriski watu milioni 1 tuokoe the rest. Ogopa sana hilo taifa. Sasa hiyo ndio mentality ya Wairan. Hawawezi kukubali kusaini hatma ya nchi yao, hatma ya thamani yao, yani namaanisha rasilimali zao, eti kisa kiongozi wao amefariki. Hicho kitu hakitembei kwenye vichwa vyao. Hicho kitu kiko kwenye nchi za kibepari, nchi za kidemokrasia. Watu wachache wameshajimilikisha nchi, wameshawachezea wengine kwa kutumia media, kwa wanaamini kwamba wakifa watu 10, 20, taifa linatakiwa lipotee. Ndugu zangu, Marekani ameuchokoza moto ambao hajui ana uzimaji. Kwa madhara yatakayotokea ni across the region, ripple of effect. Watu wanaojua this is domino effect, eh? Ripple of effect mnakaweza. Haya, barabara kuu ya mafuta na gesi imeshafungwa, eh? Strait of Hormuz, Strait of Hormuz au mfereji wa Hormuz. Tusubirie hali ya nishati duniani na kuelekea. Moto waliouchokoza wa Israel na Marekani hawakujiandaa kwamba utakuwa mkali kiasi hivi. Hawawezi kucontrol huu moto. Swali langu linalojiuliza ni moja tu. Hawa mabwana wana makombora mangapi? Wana drone ngapi kwa mission wanayoifanya? Ogopa sana watu wenye teknolojia. Nimeshawaambia. Wakina China, wakina Russia, wakina Iran, watu wanaomiliki teknolojia yao, you need to respect them. Lazima waheshimu wanachokitaka. Vita inayoendelea Mashariki ya Kati ni ya kumsimika mkubwa wa kweli wa Mashariki ya Kati. Je, mkubwa wa Mashariki ya Kati ni Iran, ni Israel? Israel mtoe, kwa sababu ukubwa wa Israel mpaka mtegemee Marekani. Iran ndio anataka asimike ufalme wake. Hata usimikaje? Lazima military installation zote za Amerika ziondoke ndani ya Mashariki ya Kati, sababu moto waliouchokoza hautazimwa leo wala kesho. Viko vizazi vitazaliwa, vitajazwa hii chuki. Wairani wako hivyo. Hii ni vita ya jihadi, sio vita ya Kikristo kama huku kwetu kwamba unamwachia Bwana Yesu. Hawa watu haijaisha mpaka iishe. Kumbuka, hii sio Iraq ya Saddam, hii sio Libya ya Muammar Gaddafi, hii sio Venezuela ya Maduro. Hawa ni wa Iran. Nataka utengeneze kwenye kichwa chako, hawa ni wa Iran, watu wenye teknolojia, watu wanaojua thamani ya taifa lao. Hapa hakuna demokrasia. Hatupendi vita, bali kuna watu wanajiaminisha hii sayari ni ya kwao. Kwa hiyo lolote wanalolitaka lazima ulifuate, hata kama linakuumiza. Mswahili elimika, usiwe msomi.